Barani Ulaya, Ubelgiji yatumbukia kombe la dunia 2018 nchini Urusi. Tazama.
Ubelgiji imekuwa taifa la kwanza kutoka Ulaya kujiunga na wenyeji Urusi katika kufuzu kushiriki fainali za kombe la dunia baada ya kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Ugiriki, mabao yakikwamishwa na Jan Vertonghen na Romelu Lukaku. Mabao yote matatu yalifungwa katika dakika 5 kipindi cha pili, Vertonghen akitangulia kukiweka Ubelgiji kifua mbele kabla ya Jose Carlos Rodriguez almaarufu kama Zeka kuisawazishia timu yake dakika ya 73, lakini dakika moja baada ya 74 Lukaku akaifungia Ubelgiji bao la ushindi kwa kichwa. Ubelgiji wanaongoza katika kundi H na alama 8 wakiwa bado na michezo miwili ya kucheza. Mashetani hao wekundu wamejiunga na Brazil, Iran na Japan katika kufuzu kwa michuano ya kombe la dunia, huku Urusi wakijipatia nafasi ya moja kwa moja kwa kuwa ni wenyeji wa michuano hiyo. Na meneja wa Arsenal, Arsene Wenger, amesema kuwa alisita na kupata kipindi kigumu cha kutia saini mkataba mpya mwishoni mwa msimu uliopita kwa sababu hakuwa na uhakika kwamba angeweza kuiongoza klabu hiyo. Wenger alikubali mkataba wa miaka miwili mwezi Mei, mwezi mmoja kabla ya mkataba wake kumalizika, ambapo amekiambia kituo kimoja cha redio na runinga nchini Ufaransa kuwa alikuwa na sababu za kibinafsi kutokana na uamuzi uliochelewa wa kuongeza muda wake wa miaka 21 na klabu hiyo. Arsenal ilimaliza katika nafasi ya 5 katika ligi ya Uingereza msimu uliopita, ikiwa ni mara yao ya kwanza kumaliza chini ya namba 4 tangu Wenger alipojiunga na klabu hiyo mwaka 1996. Hata hivyo, walifanikiwa kuichapa Chelsea na kushinda kombe la FA. Arsenal walianza michuano ya msimu huu ya ligi kuu England kwa ushindi wa nyumbani wa mabao 4-3 dhidi ya Leicester kabla ya kupoteza kwa Stoke kwa bao 1-0 na Liverpool kwa kipigo cha mabao 4-0. Wenger pia katika mahojiano hayo aliulizwa kuhusiana na aliyoyafanya siku ya mwisho ya dirisha la uhamisho kutaka kumchukua kiungo wakati wa Monaco mwenye miaka 21 Thomas Lemar, lakini Wenger amesema kwamba mchezaji huyo aliamua kusalia Monaco. Nikiripoti michezo ya kimataifa ni mimi mwana michezo wako Emmanuel Mwakapotela, Channel 10, Dar es Salaam.